Gentlemen, hit them up with this one.
Tajiri mkubwa ulimwenguni Ellon Musk mwenye umri wa miaka 50 amepata mtoto wa kike kwa mara ya kwanza, kwani kwenye maisha yake ya familia alikuwa na watoto wote wa kiume ambao ni sita, na huyu ni mtoto wa saba ambaye ni wa kike. Na kitu positive amempata na mrembo ambaye walikutana mwaka 2018 na kisha kuwa kwenye mahusiano rasmi. Mrembo mwimbaji kutokea Canada aitwaye Grimes mwenye umri wa miaka 34 kwa sasa. Wawili hao mwaka 2020 walipata mtoto wa kwanza wa kiume ambaye walimpatia jina liitwalo X, na kwenye mahojiano na Vanity Fair, hili ni jarida la mwezi huu wa April mwaka 2022, Grimes amefunguka mengi kuhusiana na hili na kwamba yeye pamoja na Ellon Musk ambao alitajwa mwezi Septemba kwamba wameachana na wamebaki tu kuwa kama marafiki na kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa, na hivyo kila mmoja kuamua kuzishika hamsini zake, licha kwamba wana ukaribu lakini hawaishi tena pamoja. Alisema waliamua kureconcile na hii ni kutokana na kupata mtoto wa pili mara baada ya yule ambao walipata mwaka 2020, na huyu walimpata kwa njia ya surrogate, yani kuzaliwa na mwanamke mwingine. So mtoto huyu walimpata mwishoni mwa mwaka 2021, lakini hawakuweka wazi mpaka ambapo amekuja kuweka wazi Grimes mwenyewe kupitia Vanity Fair. Na ukumbuke Ellon Musk kabla kuwa penzini, Grimes mwimbaji huyu kutokea Canada aliwahi kuwa penzini na mrembo ambaye alikuwa ni mwandishi wa vitabu aitwaye Justine Wilson, ambaye alidumu sana kwenye mahusiano yao na kupata watoto sita wote wa kiume, licha ya mtoto wa kwanza kufariki mwaka 2002 wiki 10 tangu kuzaliwa kwake, lakini baada ya muda wakaachana na kisha Ellon Musk akahusishwa kuwa kwenye mahusiano na mrembo aitwaye Talulah Riley ambao walifunga ndoa mwaka 2010 na kisha mwaka 2012 wakatarakiana, lakini pia mwaka 2013 wakarudiana na kuoana tena kwa mara nyingine, lakini wakaivunja ndoa yao rasmi mwaka 2016. Kisha mwaka 2017 mpaka mwaka 2018 Ellon Musk akahusishwa kuwa penzini na mrembo aitwaye Amber Heard. So mwaka 2018 ndipo akawa penzini na Grimes, mwimbaji huyu kutokea Canada, mpaka sasa ambavyo imewekwa wazi wamereconcile, kwani ilitajwa kwamba waliachana mwaka jana. Ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni majina ambayo Ellon Musk amekuwa akiwapatia watoto wake. Mtoto wa kwanza ambaye amempata na mwimbaji huyu alimuita X, ni wa kiume, na mtoto huyu wa pili ambaye ni wa kike amempa jina la Y. Wewe una lipi la kusema juu ya majina haya ambayo Ellon Musk ambaye anatengeneza pesa ama utajiri wake amewekeza zaidi kwenye teknolojia? Je, anaendana na maisha yake ya teknolojia mpaka kwenye masuala ya kifamilia? Hii hapa ni SNS Media Man.